Habari, leo ninaenda kukupa maneno ambayo yatakuhamasisha, lakini pia sio kukuhamasisha tu, pia yatabadilisha maisha yako. Haya, namba 1. Baba yangu alikuwa akisema, usipaze sauti yako, boresha hoja yako. Tunakuja namba 2. Tofauti pekee kati ya siku njema na siku mbaya ni mtazamo ambao unachukua hali hiyo. Namba 3. Nilijifunza zamani kuwa ili kuponya majeraha yangu nilihitaji kuwa na ujasiri wa kuyakabili. Lingine, maneno yako yanasema unajifanya wewe ni nani. Matendo yako yanasema wewe ni nani. Na ingia lingine, wakati hauwezi kufikia kile unachotaka, ni bora kubadilisha mtazamo wako. Tunakuja lingine, tofauti kati ya mtumwa na raia ni kwamba raia anaweza kujiuliza juu ya maisha yake na kubadilisha hayo maisha yake. Lingine ni nyoka ambaye hawezi kutoa ngozi yake hufa. Pia akili ambazo zimezuiliwa kubadilisha maoni yao hukoma. Lingine, kila siku najiangalia kwenye kioo na kujiuliza, ikiwa leo ingekuwa siku yangu ya mwisho ya maisha yangu, je, ningetaka kufanya kile nitakachofanya leo? Ikiwa jibu hapana, kwa siku nyingine mfululizo najua ninahitaji kubadilisha kitu. Lingine ni kila mtu anafikiria juu ya kubadilisha ulimwengu, lakini hakuna mtu anayefikiria juu ya kujibadilisha mwenyewe. Lingine ni maisha ni mfululizo wa mabadiliko ya asili na ya hiari. Usipinge kwamba inaleta maumivu tu. Wacha ukweli uwe ukweli. Acha mambo yatiririke kwa njia ya asili kama vile wao wanapenda, yaani kama ilivyo. Maendeleo yanawezekana bila mabadiliko, na wale ambao hawawezi kubadilisha mawazo yao hawawezi kubadilisha chochote. Lingine, wakati hatuna uwezo tena wa kubadilisha hali zetu, tunakabiliwa na changamoto ya kujibadilisha. Nyingine ni ulimwengu kama ulivyoumbwa ni mchakato wa mawazo yetu, haiwezi kubadilishwa bila sisi kubadilisha jinsi tunavyofikiria. Alafu lingine ni kwamba mambo hayabadiliki, sisi ndo tunabadilika. Na lingine ni kwamba hatuwezi kubadilisha maisha yetu ya zamani. Hatuwezi kubadilisha ukweli kwamba watu watatenda kwa njia fulani. Hatuwezi kubadilisha kuepukika. Kitu pekee tunachoweza kufanya ni kucheza kwenye kamba pekee tulionayo, yaani katika njia ya mtu husika. Nayo huo ndo mtazamo wetu. Nina hakika kuwa maisha ni 10% kinachotokea na 90% jinsi tunavyoitikia. Na hivyo ndivyo ilivyo. Pengine nilitaka kubadilisha ulimwengu, lakini nimegundua kwamba kitu pekee ambacho mtu anaweza kuwa na uhakika wa kubadilisha ni yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe tu ndio unaweza kujibadilisha, lakini ulimwengu huwezi kubadilisha. Lingine ni mabadiliko ni sheria ya maisha, na wale wanaotazama yaliyopita au ya sasa watapoteza siku zijazo. Na lingine na la mwisho ni njia pekee tunayoweza kuishi ni ikiwa tutakuwa. Njia pekee tunayoweza kukua ni ikiwa tutabadilika. Njia pekee tunayoweza kubadilisha ni ikiwa tutajifunza. Njia pekee ambayo tunaweza kujifunza ni ikiwa tutafunuliwa. Na njia pekee ambayo tunaweza kujifunua ni kwa kujitupa nje wazi.
Yaani ina maana hapo kuwa open minded, kubali mitazamo ya watu wengine, huo unajiongeza kwenye kufikiria. Ni hayo tu, asanteni. Kama unahisi kuna neno ambalo limekugusa, usisite kucomment, na pia kama video hii umependezwa nayo, like, share na wengine ili nao wapate ya maneno ambayo yanahamasisha, na pia kama utazingatia anaweza akabadilisha maisha yako. Asanteni.